Ni kwamba serikali inadaiwa na wanakandarasi mbalimbali. Hapa nazungumzia serikali ya kitaifa kupitia idara zake ambao walikuwa wamepeana zabuni kwa wanakandarasi hao kuwafanyia kazi, na vile vile serikali za kaunti. Deni la shilingi bilioni 102 lilifikaje hapa? Kuna mzee wangu hapa tayari ananiambia kwamba madeni mengine yalianza even ama kabla hata ya ujio wa katiba mpya kutumika. Mpaka hivi sasa shilingi bilioni 102. Hizi ni fedha ambazo serikali sasa inashinikiza zitolewe na walipe wale wanakandarasi. Kumbuka hii si mara ya kwanza. Nakumbuka wakati tukifuatilia katiba ya mwaka jana, na sio katiba bali kusoma kwa bajeti mwaka jana, swala hili pia lilirejelewa, lilianzishwa pale. Hii ni mara ya pili kutajwa kwamba hizi fedha sharti zilipo, lakini hazilipwi. Tatizo liko wapi? Je, ni kupitia Wizara ya Fedha ama kuna ufisadi ama kiwango cha ufisadi ambacho kimekuwa kikiendelea, jambo ambalo kidogo limepelekea fedha hizi zisilipwe wale wanakandarasi? Katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi hivi sasa tunawasiliana na mchanganuzi wa masuala ya siasa ambaye ni Martin Andati. Martin, nadhani unanipata vyema kabisa.
Nakusikia Limanzu. Vyema kabisa.
Asante sana. Asante sana kwa kupata fursa kufika pia ili tupate mawili matatu kuhusiana na swala hili na ipi njia ambayo inastahili kufuatwa. Na hapa katika studio zetu pia tunaye mzee wetu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ugatuzi, Hamisi Mboga. Asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu.
Shukran, shukran sana.
Nitaanza na mzee Hamisi, deni la shilingi bilioni 102 ilikuwaje mpaka tukafikia hapa?
Nashukuru Sheikh kwa kunikaribisha katika huu mjadala. Huu mjadala ni mrefu na lazima tuzungumzeni. Lazima tujue kianzo cha hii shida ya madeni ni ipi na ilitoka wapi. Wakati tuingia, wacha nikurudishe nyuma kidogo kwa historia. Wakati tuingia 2010, sisi tulikuwa watu wa local authorities. Tulikuwa na chama cha Local Government Association. Tulifanya assessment ya kuwa okay, tuna change constitution, tuna change. Je, ni mzigo gani ambao tunaenda nao? Ni mzigo gani ambao serikali kuu itaweza kuondoa? Tukafanya hesabu, kukawa kuna madeni makubwa sana ambayo local authorities zote zadaiwa. Kubwa ilikuwa ni City Council of Nairobi. Tukaomba kwa kuandika kwa serikali kuu, ikiwa tutakwenda kwa ugatuzi 2013, tuomba one of the best thing ni kuondoa haya madeni, ku take over haya madeni ili wale watakaokuja county waanze fresh. That never happened. Hiyo haikuwako. Sasa majority walianza na madeni. Hata ukiwauliza wao wenyewe pengine sisi hatuko huko, lakini walianza na madeni. Halafu jambo la pili ambalo tuliliangalia na nishalifanyia utafiti ni kuwa functions zilipogawanywa, zilipokuwa transferred to county, ile kamati ya ku budget county council, functions za county haikufanya vizuri, maana haikutuambia ule mzigo ambao unaenda county. Ministry of Agriculture ilipeleka functions huko na watu wake, Ministry of Health madaktari na wengine wakaenda huko. Je, walikwenda na pesa zao ama walipelekwa tu county ikaanze kuwalipa huko? Sasa ikawa mizigo miwili, mzigo wa deni na mzigo wa salaries. Unakumbuka wakati fulani after 3 years kulikuwa na shida sana kulipa wafanyikazi kwa sababu pesa zile ambazo walikuwa wakicollect na zile ambazo walikuwa wakipata kutoka kwa serikali kuu zilikuwa ni chache, hazitoshelezi. Tukasema kwa nini msi budget kabla hamjapeleka function? Okay, tumekuwa na miaka zaidi ya 7 sasa, zaidi ya 8, hakuna mtu anaweza kufanya hesabu counties, ku run county ni pesa ngapi, ili kama yaenda budget kwa parliament wakajua hasa kiwango ambacho kinahitajika. Tena wasifanye hivyo ili waanze madeni ni gani? Hebu ondoeni haya madeni, alafu upeleke zile budgeted costed functions, alafu tuangalie wale ambao wanazila, maana wako wanakula, lakini sio njia moja tu ambayo ina shida. Sasa kuna zikifika kule nako kuna wengine kule hawafanyi kazi vizuri. Lakini wafanyikazi wako wa kuweza kucheki nani hafanyi kazi yake, nani anafuja pesa, lakini ukitia hesabu hazitoshi zile ambazo zinapelekewa kwa sababu madeni yao bado ni makubwa. Kuna madeni mengi, lakini mengine nayaogopa. Mimi nilikuwa huko county, madeni ya hao mawakili ukikaa nayo zaidi ni wakili wako, lakini atakupeleka kotini.
Ndio.
Sasa sisi watu wa kaunti tulikuwa tukilipa mawakili mwanzo kabla ya kulipa watu wengine. Sasa ikapanda. So there is a problem that we don't have the costing. Hatuna hesabu ya kuwa kaunti zinataka pesa ngapi za kuondoa madeni na pesa ngapi ambazo wataziendeleza na maendeleo endelezi.
Takuja baadaye tuangazie zaidi masuala hayo ya hizo fedha. Je, ni zile pia zimeweza kuongezeka kutokana na riba ambayo iliyoko na vitu kama hivyo? Lakini ndugu Martin Andati, asante sana. Hivi tumejipataje? Kwa nini tuko hapa?
Kwanza ni peana rambirambi kwa Chris Kirubi. Lakini sasa nikirudi kwa suala la mjadala, tumejikuta hapa kwa ajili hatuna nidhamu kama nchi. Unajua watu wanatumia zile hela za umma kiholela holela, na hiyo tabia mbaya, upotevu wa nidhamu iko katika serikali ya kitaifa na iko pia katika zile kaunti. Na unaona hata ufisadi ile ilikuwa katika serikali ya kitaifa, pia hizo tabia wamepeleka huko katika kaunti. So wizi inaendelea katika viwango vyote viwili vya serikali. Na ukiangalia hizo maneno ya hizo madeni ambazo zinaitwa kwa Kiingereza pending bills, ni kitu ambacho unajua yule mkaguzi wa hesabu Auditor General ashasema kwamba wakakagua, rais alisema wakague, na wakishakagua waseme yale ambayo yanaweza lipwa na yale ambayo hayawezi lipwa. Kwa hivyo yale ambayo ni genuine mengi yashalipwa, lakini mengine haijalipwa kwa ajili wenyewe, unajua wanaitishwa hongo ama wanaambiwa peana kiasi fulani ndio tuweze kulipa. Wakikataa basi wewe haulipwi. Pili, unajua lazima tuangalie tujue inji inatoka wapi na inaenda wapi. Unakumbuka wakati rais alikuwa huko Narok siku ya Madaraka, kile alikuwa anazindua zile hela mpya, alituambia kwamba amepeana muda kwa Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba hili swala linatatuliwa, lakini kufikia sasa hivi hakuna kitu ambacho kimefanyika. Kwa hivyo sasa zimekuwa amri wanatoa ambazo hazina kichwa wala mkia. Unaona sasa waziri anatoa kama amri rais anatoa haiwezi kutekelezwa, sasa waziri atatoa amri afanye nini? Kwa hivyo ila anafanya ni vipendere, ile vijana wanaita vipendere. Hana haja ya kutatua hili swala. Kuna kelele kidogo kwa simu, sijui kama utatengeneza kwa wale wa mitambo, lakini kitu ambacho narudia tena kusema ni unajua vile Mboga amesema kuna zile functions ambazo zilipelekwa kwa kaunti.
Ndio.
Na sisi kama wataalam tushafanya hesabu na tukaona zile functions zilipelekwa kwa kaunti wanahitaji 37% ya zile pesa ambazo zinatumia, na wakipata hiyo watakuwa wako sawa sawa. Lakini kufikia sasa hivi, unajua katiba inasema wapewe 15% kama kiwango cha chini. Magavana hawaambii wa Kenya kwamba wanapewa 33%. Kwa hivyo hiyo 33% wamebakisha kidogo tu ambaye ni 4% na wanaweza kujaza yale zile hela. Jambo la pili, unajua magatuzi hayakukuwa yanatengenezwa ili wao wanategemea tu pesa kutoka Nairobi. Magatuzi yalikuwa yametengenezwa, ukikumbuka vile rais wetu mstaafu Kibaki alivyokuwa anasema, tulikuwa tunatarajia tutatengeneza magatuzi kama muundo msingi tutengeneze ili awe centers of production. Ndio tukishaweka muundo msingi na tumewapatia fursa ya kuweza kuzalisha, basi ataweza kuzalisha na hizo hela zitaweza kutumika. Kwa hivyo, na ukiangalia wakati akina Mboga walikuwa wanahudumu katika zile county council, ile pesa ambao walikuwa wanapewa ambayo ilikuwa inaitwa Latif ilikuwa 5% tu, lakini walikuwa wanafanya mambo mengi sana. Sasa hivi unaona hawa wanapata 33%, hauwezi ona. Kuna baadhi ya maeneo hata ukiuliza zile hela zimepatikana zilienda wapi, haswa ukiangalia kama zile jamii za Luo Nyanza, unauliza, unatembea mahali unajiuliza, jameni, na hela za hapa za ugatuzi zinaenda wapi?
Ndio.
Lakini kuna maeneo mengine ukitembea utaona, unazunguka hapa unaona barabara pale, unatembea hapa unaona shule pale, unatembea hapa unaona ile hospitali, unaona kitu, wanakuambia hii imetokana na magatuzi.
Naam.
Kwa hivyo pia wale wako katika maeneo lazima tukue chonjo, ndio pesa zikikuja tuhakikishe kwamba hazivujwi.
Ndio.
Lakini jambo la mwisho ndio nirudishe kwako, kuna kitu kinaitwa procurement plan.
Aha.
Kabla uagize kitu chochote, unajua lazima uwe umekipangilia. Unajua ninahitaji kalamu 20, nahitaji kompyuta 2, nahitaji kamera 3, na zile hela ambazo nahitaji kutumia kununua hili zitakuwa hii. Na hizo pesa zinawekwa katika ile tunaita budget. Kwa hivyo hauwezi niambia unaenda unatengeneza, unaanza kutumia pesa Baadaye ndio unaanza kudaiwa. So swali ni wale ambao walipeana hizo kandarasi na wale ambao walipeana hizo zabuni za kununua vitu walishavunja sheria, kwa hivyo wanatakana wafikishwe mahakamani kwa ajili hawakufuata zile procurement plan. Hautakani kuchukua vitu kama hauna uwezo wa kulipa, iwe serikali kubwa, iwe serikali ya kitaifa ama serikali ya magatuzi.
Vyema.
Asante.
Vyema. Vyema, asante sana Andati. Tutakuja kwako tuangalie swala moja ambalo umeligusia kwanza kuhusiana na nidhamu. Hapa kuna nidhamu, lakini upande wa pili pia kuna sera. Kwa mfano sera za uagizaji, ni mikakati gani inayofaa kuwekwa ambayo ipo inayofaa kufuatwa kuhakikisha kwamba katika ile kuagiza pia sisi tunaagiza kulingana na uwezo wetu, sio tunaagiza vitu mpaka tunasalia na madeni. Mtazamaji, ni kipindi cha Jukwaa la KTN tukiangazia swala nyeti, swala hili la madeni ambayo yanafaa kulipwa wale ambao walifanya kandarasi na serikali za kaunti pamoja na serikali kuu. Wana siku chache tu, ikiwa leo ni tarehe 14, tuseme imebakia siku kama 16 tu kulingana na agizo la Waziri Ukur Yatani wiki jana kwamba ni sharti fedha hizi zilipwe. Je, wizara imepeana hizo fedha? Na